TZ, Tanzania. Your rappers have 24 hours to respond. Rappers wa Tanzania mko na 24 hours. Mko na masaa 24 kunipea jibu. Failure to which I will come and launch an attack and I will take over the whole of Tanzanian rap industry and I will be the best rapper in Tanzania, just like I am the best rapper in Nigeria and in Kenya. So Tanzania, muda ni 24 hours. Rappers wale mnaona nyinyi ndio mmenini. I challenge you guys. Wase wa TZ na wa challenge, nimepatia challenge. OG amesema.
Yes, we back again kwenye story ambazo zina trend sasa kwenye mitandao. E bana, hii hapa ni ENT Entertainment, mimi ni Brands TZ, niko na Godimuya kama kawaida, uchambuzi wa kimuziki huu hapa hivi, lakini leo tuko kwenye muziki wa rap bana.
Yeah.
Unafahamu msanii kutokea 254 kule nchini Kenya anajulikana kama Khaligraph Jones.
Papa Jones.
Jana bana alizungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba anawachallenge wasanii au wasanii wa rap, si ndio?
Of course.
Kutokea Bongo ambao wanafanya muziki, anawapa masaa 24, umeona, kama wanamuweza basi wafanye ngoma, umeona. Nafikiri hii ilikuwa kama ina maana gani hiyo ambacho alikisema?
Unajua sasa hivi industry ilivyo imekuwa kama amapiano zime take over.
Amapiano zimekuwa nyingi sana.
Umeona? Ehe. Sasa kwenye upande wa hip hop ndo maana kuna kitu kama beef, umeelewa? Kuna vitu vya kushtuana kwanza, yani tunachokonoa na kuchokonoa tu makusudi ili ukiwasha na mimi nikiwashe, hip hop ndo inaenda. Hiyo ndo the real hip hop. Na hata ukiangalia back then wakati hip hop ndo inaanza, sawa? Yani ilikuwa ni kudisiana, na mimi nakuchana, unanichana na kuchana, hiyo ndo hip hop. Mpaka sasa inaingia.
Yes, so ni kama utamaduni fulani hivi.
Yes, so kitu alichokifanya Khaligraph ni kitu cha kawaida sana kwenye hip hop. Na ukiangalia hata naibu waziri wa masuala ya sanaa nini, Mwana FA, yeye mwenyewe amesema "I love this game" kwa sababu of course na hata beef ambazo zimepita Mwana FA amekuwa akipenda kwa sababu ni kitu ambacho kinaifanya hip hop kukaa pale on top, umeona?
Amependa hicho kitu. Kina au sio?
Yes, na kitu kingine pia ukiangalia back then tumeona kitu kama mwezi mmoja hivi Fid Q baada ya kutoa mapiano na Chino, watu fulani wanasema, "Ah, miko fulani kama inavunjwa hivi," unaelewa?
Hip hop is dead. Inavunjwa fulani hivi, yeah.
Mapiano ina take over. So kitu kama hiki kikija inaonyesha kwamba yeah, hip hop is back, baby.
Okay. Sasa tuzungumze kabla ya kile ambacho alikizungumza kuhusiana na rap. Kuna video zilikuwa zina trend ambazo Khaligraph alikuwa anasema kwamba Tanzania ni kama hamna kitu, Wakenya wakiamua wanaweza kuifunika game na nini. Alizungumza vitu kibao sana. Je, hii ndio imepelekea kuja na vitu vingine na wengi wametazama kama ni kiki au ipoje zaidi?
Unajua ili kuamini kwamba hii ni kutaka tu kuamsha. Khaligraph kashafanya ngoma na watu wangapi hapa Bongo? Wengi sana.
Yeah, sure.
Umeelewa? Yani tena watu wa hip hop, achana na wale waimbaji ambao wamefanya nao collab.
Kemo.
Kuna kina Roma, kina Kila washapiga hip hop, kina Country.
Roma, yeah, Kila kina Coney Boy pia.
Na mfano kama ukiangalia ngoma yake na Country, watu wengi wanasema Country alimficha sana Khaligraph, unaelewa?
Ilikuwa noma kweli ile, yeah.
Na yeye mwenyewe pia kwenye baadhi ya interview asha appreciate kwamba Tanzania kuna watu wabaya sana kwenye hip hop.
Dogo mbaya.
So ukirefer kwenye interview za kule nyuma, unaona kabisa kwamba the guy yupo kwenye kuentertain hip hop, lakini sio uhalisia.
Okay.
Umeelewa? Yeah, kwa sababu 254 of course wana game yao iko poa kwenye hip hop, lakini kwa Tanzania game yetu iko poa na ni ya moto. Yani na ndio maana unakuta ukiangalia hata views, wale wafuatiliaji wa hip hop, hip hop ilikuwa haina views back then, lakini nowadays views zinagonga mpaka yani tupo kwenye milioni milioni nini, tunakuja kwenye trends, umeelewa?
Yeah.
Lakini kwa Kenya hip hop ipo, lakini bado hata views nini bado, umeelewa? Lakini ukali wa hip hop, yani ile mtu anakusikiliza yani, oh, mweke FDQ hapa afu niambie mfananisha nani yani 254, unaona kabisa kwamba the real hip hop Tanzania tunayo.
Iko hapa, au sio? Aliwapa masaa 24, umeona?
Yeah.
Kuna ambao tayari wamehamisha react kutokea Bongo.
The Goddess Rosa Ree ametoa verse, ameiposti kwenye, na ndo post yake ya mwisho sasa hivi ukiangalia kwenye Instagram. Bonge moja verse, na ukiangalia comment ni comment nyingi sana, yani takriban kama comment 2000 hivi nimeona watu sasa huyu alitoa masaa 24 lakini ndani tu, unajua Rosa Ree kukaa hata kumaliza hata masaa 5 alikuwa shatoa Verse, umeelewa?
Wanatiririka.
Yani kukuonyesha kwamba Na baada ya hapo akakwambia nasikia kuna mtu anataka kuvuka boda kwa kusoma ile caption.
Ina maana kwamba kaiandika kwa muda huo.
So ngoja tuangalie kama kuna mtu ambaye atakuwa best zaidi ya mimi.
Yeah.
Unaona kabisa kwamba hapo kazungumza na mwanamke. Hatujaja tena kwa hawa wana hip hop akina Fidi, akitoka Fidi, akitoka akina Young Lunya, sijui itakuwaje. Hapo wameanza wadada ambao wanajiweza kwenye hip hop.
Okay.
So unaona kabisa kwamba Tanzania tuko vizuri kwenye upande wa hip hop.
Okay, sawa.
Yeah.
Huyu Rosa Ree tayari ameshaandika na verse. Kuna wengine marapa ambao wamejibu tu kwa kawaida, labda ukiachana na Bando. Bando niliona alijibu siku ya jana akasema kuna kaka kutokea huko Kenya, anaona kama anataka tufanye vitu ili atupe laana.
Ndio. Anatutafuta hivi. Yes.
Kuna wengine ambao wamereact pasipo kuachia verse labda.
Yes, ni wengi sana na wengi wamekuwa yani tena wamekuwa wakiwauliza mashabiki zao vipi, niachie au tumwache tumsamee brother. Unajua yani nimeona wanangu kama kina Yuzo, kina Mwana FA. Mwana FA amekuwa akifuata tu reaction yani kwa wasanii wengine kwamba tumuue, tumuue, unajua anachochea yani, lakini wengine wamekuwa kama wakiwa na ile lengo ya vipi tuachie, na wakiwauliza mashabiki zao.
Yeah.
Umeona? So wasanii wengi sana wamekuwa na reaction, wamependa, lakini sasa of course ni kitu kizuri, lakini tusisubirie mpaka tushtuliwe ndo tutake kwenda. Umeona? Mimi nimeipenda for real, yani nimependa kitu ambacho kimefanyika, lakini sasa tusisubirie mpaka tushtuliwe ndo tutake kwenda.
Au sio? Au sio?
Umeona?
Yeah.
Maanake uwezo tunao hata hapa ndani tuanze. Uliona kama beef ya Kila na Lunya, uliona ile kitu ilivyoenda?
Kila na Lunya ile. Yeah, ilikuwa noma kweli.
Yeah, of course. Yani ndani ya muda mchache tu Tanzania tulikuwa tunaizungumzia hip hop. Umeona?
Yeah, waliingia hadi trending akamtoa Bwana Simba pale.
Na cause umeona mpaka namba 1. So unaona hip hop yani ni ya moto sana. Lakini sasa ni vitu ambavyo vipo kwenye hip hop na vinatakiwa viendelee. Mimi Khaligraph siwezi kumlaumu. Kafanya kitu kizuri sana.
Yeah. Kizuri sana, yeah, sure.
Yani tena nataka waamshe kweli.
Yeah.
Kama vipi achie dude, atokee mwenzake hapa achie dude. Umeelewa? Na Rosa Ree pia asiachie tu verse, atoe ngoma moja kwa moja. Na kama vipi amchane.
Ngoma moja kwa moja.
Yani sio tu no, mchane.
Au apige na collab moja kwa moja.
Yes, hii ni nini? Maana yake ni kwamba tunaifunika kwanza, tunachana na zile masuala ya kufuata upepo.
Yeah.
Amapiano tumeona sasa hivi ndio imetrend. So ili kuondoa upepo kama huo amapiano nini tunafanyaje? Turudi kwenye game yenyewe. Kwa wapenzi wa hip hop najua wananielewa.
Au sio? Yeah. Sawa sawa, tuzungumze kuhusiana na Harmonize. Naona alimjibu jana na kampa madongo sana kwamba tumefanya ngoma, nimekusaidia, umepata tuzo, lakini kama tunaona unafanya disrespect kwa mabrother.
Yeah.
Nimesoma komenti za watu wengi bana baada ya Harmonize kujibu kitu kama hicho. Yeah, lakini wengi nimeona kama wanamcrush Harmonize, anasema kwamba we kama umekuja personal sana, lakini Kali alichokifanya ilikuwa ni kama kuchallenge tu. Wewe unaichukuliaje ile?
Yes.
Ni kweli kama mchizi Harmonize kaja na mambo ya personal sana, hakutakiwa awe hivyo, na kama ameingilia, wengine wameenda mbali wanasema anaingilia vitu ambavyo havimuhusu yeye, ni Bongo Flava huko, aachane na mambo ya hip hop. Ipoje hiyo?
Kwa Harmonize kuzungumza ni kitu cha kawaida na najua Harmonize ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana kutembea na upepo.
Yeah, upepo anapenda sana yule mchizi.
Yani hiyo ni nature yake, umeelewa?
Yeah.
Ukiangalia kwa kitu ambacho amekizungumza, of course alienda kama personal fulani, lakini that's hip hop. Na mimi ningependa Khaligraph naye pia asijibu kwa Insta. Amchane. Umeelewa?
Amchane kwenye ngoma.
Yani toa. Kwa sababu Harmonize naye najua naye ni mbishi. Umeelewa? Anaweza akapiga ngoma na mtu wa hip hop, yeye akagonga tu chorus. Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu Harmonize yuko vizuri, umeelewa, kwenye upande wa kuimba. Na akipiga chorus, let's say mtu kachana alafu akapiga chorus, unategemea nini kitatoka?
Yeah.
Ni balaa.
Na wengine wameenda mbali zaidi wanasema kwamba kama anataka kuingilia huko Harmonize basi aachie diss track ya rap.
So umeelewa?
Amchane kabisa moja kwa moja.
Yes, lakini mimi alichonifurahisha hajataka yani of course kama attack personally, lakini katoka kule pia karudi kwenye game na kuwataja kama weusi.
Weusi.
Umeelewa? Yes. Na mbali zaidi unajua ile ndio kuiboost yenyewe sasa, akataja kwamba wewe level zako za kina Lunya, za kina Country, za kina, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kamshusha ili yule yani kama kumtia hasira. Hiyo ndo game sasa. Sio, unaelewa?
Yeah.
Hiyo ndo game, yani ndo inavyotakiwa. Of course Harmonize kuingilia mimi sioni kama ni kuna ubaya, lakini sasa haitaki kuwa personal, yani kwamba ile mimi nakushusha sijui nini, kwa sababu yeye mwenyewe washafanya ngoma, kwa sababu kawaacha kina Country, kawaacha Country of course washafanya kina Lunya, kawaacha, kwa nini kaenda kufanya na Khaligraph?
Yeah, sure. Na washafanya.
Kwa sababu anajua ni mkali, umeelewa? So Ila haitakiwi kuwa personal, inatakiwa kuwa kikazi, umeelewa? Na kama ulivyosema, ingekuwa poa zaidi kama angetoa diss track, umeelewa? Hata kama yeye hawezi kuchana poa, tunakubali.
Ya rap.
Mchukue mtu wa hip hop, mchukue hata Lunya hapa, Lunya unamjua eh? Akikaa kwenye verse, yes, unaelewa mishe zake, atoe alafu yeye agonge hata chorus, alafu uone balaa ambalo litatokea.
Yeah, sure. Au sio? Hivi Kali kwa wewe unamweka kwenye tuseme generation au level za kina nani kwa wasanii wa Bongo hapa?
Unajua kuna kipindi cha kuhustle na kuna kipindi cha kutrend.
Cha kujipata.
Yes. Young Killer anakuambia na Young Lunya anakuambia tamba pande zako
Pande zangu hautambi.
hata siku moja. So kuna pande ambazo tunasema Papa Jones alitamba, umeelewa?
Au sio?
Nakumbuka kuna kipindi anatoa hit, yani back to back mpaka sasa hadi wasanii wa Tanzania wakawa wanamfuata bana, tunataka kufanya na walizitoa kweli, kina Country, kina Harmonize mwenyewe, yani unaona.
Zilikuwa hits kweli.
Lakini sasa hivi upepo kama unapotea, so na hii imekuwa kama yani ni kama ya kumrudisha tena, umeelewa?
Kuinua tena.
Inawezekana pia na magoma yake na nini, so kuyaachia anafanya nini? Lazima kwanza boost, arudi kwenye chart, alafu achie ngoma, umeona?
Au sio?
Ni business techniques tu kwa watu wa muziki wanaelewa, umeona? So hii kwa yeye bado tutamweka kwenye level ya ashaanza kuwa kama legend fulani hivi, sijui kanielewa.
Legend fulani. Yeah, sure. Akae kama kwa kina Young Killer hivi.
Kwa hiyo
Anakaa hapo.
of course, kwa uwezo kwa Young Killer. Young Killer pia naye unajua Young Killer naye yes, kitambo.
Kitambo naye pia.
So kwa hii game ya sasa hivi kina Lunya tunamtoa, ndo ile sasa tamba pande zako, pande zetu hauwezi kutamba kwa sababu of course, na atabaki kama yani ashaanza kuwa legend.
Ulikuwa pale, sisi tuko hapa.
Of course, watu wengine wanasemaga legend mpaka ufe, lakini sizungumzie kwenye industry. Kwenye industry ashaanza kuweka ulegend fulani hivi, so hawezi kushindana na watoto wa sasa hivi.
Au sio?
Watoto sasa hivi wanakuja moto sana, umeelewa? Yani ni mtu ambaye anaweza kakuchana hapa mpaka ukatafuta nguo iko wapi ya kuvaa, yani ukaona kama kakuacha kakuvua nguo zote, kwa sababu wana techniques mpya, maneno ni mapya, yani game imechange, unajua.
Sawa.
So unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho ni extra ambacho sasa hivi kama anataka kurudi basi ahakikishe kwamba anapita na upepo wa sasa hivi pia.
Okay. Sawa, kwenye freestyle session 5 ya Young Lunya ambayo ameachia mwaka huu, kuna mstari mle anasema kwamba iko wazi niliua challenge ya Yes Bana.
Yeah.
Yeah, ni kweli kama Young Lunya anamtazama Khaligraph kama idol wake au ni kwamba tu alikuwa anasema hiyo niliuaga hiyo, na maana ishatoka huko.
Khaligraph. Hiyo ishatoka. Unaona sasa, yani that means hawa watoto wa sasa hivi walikuwa wanamwangalia. So unaona yani kwamba yeye kashakuwa ni mtu mwingine, umeelewa?
Wanamwangalia.
Na ndio maana hata alivyo reaction za watu kukuja baada ya kuzungumza hivi zimekuwa ni kubwa, na sio reaction za watoto wa sasa hivi, no, kuanzia reaction za watu wa back then pia wana hip hop wenyewe wale halisia. Na ndio maana akasema Tanzania kama mnajiamini na hapa masaa 24, umeelewa? So wakina Lunya wana uwezo wa kuingia kwenye vita kwa sababu kaizungumzia Tanzania, umeelewa?
Yeah. Yeah, sure.
Lakini kwenye upande wa kumcategorize yeye atabaki kuwa kuna engo zake ambazo yupo na kuna engo ambazo sasa hivi zipo, yani tunasema maana generations zinatofautiana, umeelewa?
Gozake. Oh, yeah.
Yani generation yake ishaanza kupitwa na wakati, umeelewa? Kwa sababu kila siku game ina change, ana maintain, lakini bado kwa sababu ukiangalia Papa Jones yule wa kipindi kile wa ngoma zake zile za moto na Papa Jones wa sasa hivi anaweza akatoa ngoma alafu kama kijatokea kitu, umeona?
Au sio? Yeah. Lakini na yeye ana maintain pia. Au sio?
Yeah, game isha change.
Yeah, mimi nadhani akina Lunya wako jikoni sasa hivi, akina Kila na wakina nani.
Hilo naliamini.
Anakuambia tayari alishakuwa best rapper Nigeria, Kenya, wakizingua Tanzania pia atakuwa hivyo, au sio? Nadhani ilikuwa ni fair play kwa Khaligraph Jones kwa kile ambacho amekifanya kuinua game ya rap East Africa nzima, umeona eh?
Yeah. Ndio. Yes.
Kuwepo na ushindani bana. Mimi nafikiri rap kweli ilikuwa kama imedrop kidogo.
Imepoa, yes, yeah. Mpaka beef ikija ndo watu wanashtuka. Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri. Yeah, tusubirie tu sasa.
Inasaidia.
Mimi ninachotaka tusiende kujibishana Instagram. Tujibu kwani kwa diss tracks yenye, of course mtu anatoa, yeah, 16 bars yani imejaa, si unajua?
Punchline za ukweli zio zenyewe kabisa, au sio?
Ya mtu akija sasa anasema yeah, that's hip hop.
Au sio?
Yeah.
Yes, yalikuwa ni hayo tu. Big shout out kwa Khaligraph Jones kutokea kule nchini Kenya.
Yeah.
E bana, umewastua na nafikiri hii kitu iko Zaidi kwenye kujenga.
Yes, na tutengeneze pesa kwa sababu unajua ndio maana nikasema tukibaki kwenye Instagram tutabaki tu kuchambana nini kama unajua, afu itaishia hapo. Lakini tukitoa ngoma ni kwamba tutaenda, lakini pia na pesa tutaingiza.
Michambo ni mingi.
So unajua YouTube wanakulipa kutokana na unavyoongeza views, umeelewa? So kuna pesa, lakini kuna mitandao mingi sana, kuna Spotify, kuna nini.
Yeah.
So tutoe ma diss track wasanii sasa hivi ndo time yenu. Yani hata wale upcoming nini, sasa hivi ndo muda sasa kuonyesha kwamba we are good.
Au sio?
Umeelewa? Yes.
Yeah.
Na Wakenya pia sio tupambane na Khaligraph mwenyewe kwa sababu hatuwezi. Yani wengine pia natakaje wakina Prezo, wakina nani waje, so na nani tu waje tujue tunafanyaje.
Waje kibao. Tuondoke. Au sio?
Ndio.
Bana, mimi naamini mziki mzuri unasikilizwa tu, mambo ya kusema sijui hawa wafanyi vizuri, umeona eh?
Yeah.
Mziki wa Tanzania kupenya kule, nafikiri ni kitu kizuri sana, ndio maana wanakisikiliza.
Na wanatuheshimu sana.
Hata wao kuna ngoma ambazo zimepenya huku tunazisikiliza kwa sababu ni kali.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo siri ni kufanya kazi tu, au sio?
Ndio.
Mpaka wakati mwingine bana, huu hapo ulikuwa ni uchambuzi wa kimuziki kubwa zaidi kuhusiana na Khaligraph Jones ambacho alikisema kuhusiana na muziki wa rap, au sio?
Yeah.
Umewainua bana marapa kutokea Bongo.
Wote. Sema kitu kimoja mimi cha kukumbusha, wasije wakaanza kusema, maana unakumbuka Mlima Kilimanjaro ataka kusema au uko kwetu.
Wa kwao.
Sasa akitokea rapa mkali utasikia bana huu Mkenya sio Mtanzania, umeelewa?
Mkenya au sio?
So msije mkaanza hizo pigo. Hakikisheni mnajipanga vizuri kwa sababu Tanzania we are good.
Noma sana.
Yeah.
Nyuma ya kamera yupo Bakari, director ambaye amehakikisha miwako inaonekana kutokea hapa katika headquarters za Global TV. Kutana kwenye recap ya Global TV kesho siku ya Ijumaa, tutazungumza mengi kuhusiana na muziki.
Yeah.
Au sio?
Yes sir.
Chi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.